Ambapo hofu inaongezeka kila uchao miongoni mwa wakazi wa Nakuru kutokana na magenge ya vijana ambayo yanawahangaisha manyumbani, sehemu za biashara na vilevile kuwapora madereva wa teksi. Wakazi waliozungumza na KTN News wanahisi huenda kundi la kihalifu ambalo liliharamishwa la Confirm linajikusanya tena. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Stephen Matu, hata hivyo, amepuuzilia mbali uwezekano wa kundi hilo kurejea na kutoa hakikisho kwamba usalama ni thabiti na kuwasihi wakazi kuwapa polisi taarifa muhimu kuhusu visa kama hivyo. Mwanahabari wetu Alan Ochanda ametutayarishia taarifa hiyo.
Mchana hali ni ya kawaida, amani, mandhari ni ya kupendeza, watu wakiendelea na shughuli zao za kawaida, lakini jua linapotua na usiku kuingia, huo ndio wakati ambapo huwa kumekucha kwa makundi ya kihalifu hapa katika mji wa Nakuru, wakati ambapo yanaanza kuwahangaisha wakazi hapa. Wakazi wanaonekana wakiendelea na hamsini zao hapa, ila wanawasiliana kwa minong'ono tu kutokana na hofu tele walio nayo. Wanadai usalama umezorota sana, hasa nyakati za usiku. Awali mitaa ya mabanda hapa kama vile Kivumbini, Kwaronda, Kaptembwa, Bondeni, Flamingo, Manyani miongoni mwa mingine ndiyo iliyokuwa hatari, lakini sasa hata katikati mwa mji usalama ni wa atiati. Wakazi wanahisi huenda kundi la kihalifu lililoharamishwa la Confirm linajikusanya kuwahangaisha hasa wakati huu wa msimu wa Krismasi.
Kuna vijana ambao wanatembea hapa usiku, some of them wako na motorbikes and it seems they are organized. Wameamua kuterrorize hii area usiku and hata saa ingine mchana tunasikia wananyang'anya watu simu kwa hizi barabara zetu.
Confirm has tightened the systems of stealing, so they have changed to breaking houses, stealing people's properties, and they are causing a total menace around the homes of people.
Tunafululiza hadi mtaa wa Manyani na hapa tunakutana na Ayege Movi. Ametembelewa majuzi na wahuni. Alisimulia kwa hofu matukio ya siku hiyo, akisema japo alikuwa amefunga mlango wake kwa kufuli, hajui ni vipi walifahamu kutokuwepo kwake. Badala ya raha ana karaha.
So around 3 a.m. I was called by one of my neighbors. Akaniambia there's something fishy going on. So to me, I responded, I requested a permission from jobs. So I came back immediately. But immediately I came in, I found everything had already gone. My TV, laptop, wallet and everything, ATMs and ID.
Hii mwaka na last year nimekuwa affected sana. As in kama last year nilikuwa na stock ya over 30,000 hapa, nilikuwa nauza viatu, panties, bras. Walikuja wakavunja na wakabeba vitu zote zilikuwa ndani mpaka rastas. Nikaenda Bondeni Police Station nikaripoti. As in kama hiyo siku tulivunjwa duka kadhaa, si duka yangu peke yake.
Si hao tu, madereva wa teksi wanaendesha shughuli zao roho zikiwa mkononi. Hawawezi kutofautisha abiria halisi na wahuni wa magenge haya. Usiku wa Jumamosi, zaidi ya madereva 20 walijipata mikononi mwa magenge haya.
Kukikucha on Sunday ambapo nilisimamishwa na drive, na wateja, nikifikia ni wateja, kumbe walikuwa wakora. Walinisnatch simu, kuargue kidogo nao, wakaanza kurusha mawe pamoja venye nimeona gari yangu imegongwa.
Ile kwenda kuchukua tu mteja vile aliingia, nikapata vijana wenye walikuwa kando ya barabara wameanza kuvamia gari, nikapata wamerusha chupa, chupa ikaingia ndani ya gari, ndio nika speed off nikielekea ile side yenye walikuwa natoka huko, ndio nikakuta ni kubaya, nikachukua U-turn nikarudi nikakimbilia Central, nikaingia Central Police Station nikawaita.
Kidole cha lawama hata hivyo kikielekezewa maafisa usalama kwa kuwaachilia huru wanachama magenge haya wanapotiwa mbaroni.
In fact, some incidents watu hata hawaripoti because watu wanaripoti, wale watu wanashikwa, when they go there the next day they are released. Even these incidents, they are out. We understand they are out. So wow, the next one mwenye ataibiwa atafanya nini?
Kamanda wa polisi wa Nakuru Stephen Matu hata hivyo amepepezea chini uwezekano wa genge la Confirm kurejea na kutaja uhalifu huo kama wa kawaida, huku akitoa hakikisho la usalama na kuwasihi wakazi kutoa taarifa muhimu kwa maafisa wa usalama.
If there is any member of Confirm group which is remaining, they are very minimal, and maybe they are operating Somewhere else, but not within this area. Yeah. But we are urging members of public to give us information. If they are there, still remaining, because we have done a lot. We have taken so many in court. Yeah.
Makundi ya kihalifu si jambo geni, hasa katika miji mikuu, na aghalabu wanasiasa wamelaumiwa kwa kuyatumia misimu ya kampeni za siasa. Alan Ochanda, KTN News.